Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kwenye kitabu chetu hichi ambacho tunaenda nacho, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha maajabu ambayo yanapatikana katika Suratun Naziati. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametupa neema nyingi sana na ametupa faida nyingi sana. Inatakiwa tuzijue neema hizo na tuzisome, lakini pia tuzifanyie kazi. Kwa inshallah leo nakuomba uniazime masikio yako ya moyo kabla masikio ya kawaida, ili nikupe somo zuri upate kulisikiliza na upate kulifanyia kazi inshallah. Somo la leo ni faida na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratun Naziati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na sura hii? Anasema kwenye kitabu chetu hichi, anasema qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratun Naziati dakhala aljannata wa wajhuhu dhahikan wa man qara'aha fi wajhi aladuwin kafa sharruhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno yake na sisi ametufundisha tuyafanyie kazi, kwa sababu ni mambo makubwa sana ambayo kaeleza katika hadithi hii. Anasema Mtume man qaraa, anasema qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratun Naziati, mtu yoyote atakayesoma Suratun Naziati basi dakhala aljannata wa wajhuhu dhahikan, mtu huyo ataingia peponi hali ya kuwa uso wake unacheka. Mtu yoyote atakayesoma Wannaziati basi ataingia peponi hali ya kuwa anacheka. Watu wengi sana wamekuwa wakiipuuza sura hii kwa sababu ipo katika juzu amma, lakini wallahi wabillahi watallah, utakapoisoma sura hii Wannaziati mara moja tu kwa siku, basi Mtume Muhammad anasema siku ya Kiyama utaingia peponi hali ya kuwa unacheka. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, kwa siku tu, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, wakati wowote uisome sura hii mara moja tu kwa siku, basi siku ya Kiyama Allah atakuingiza peponi hali ya kuwa uso wako unacheka. Isome sura hii ndugu yangu Muislamu ili upate pepo ya Allah. Hakuna mtu anayekataa pepo. Ukimwona mtu anakataa pepo anakubali moto, huyo jua ana akili. Ndio maana Allah akasema kwenye Qur'an, afala taqilun, hamna akili nyinyi? Wama yatadhakkaru li ulil albab afala taqilun. Tumieni akili sana. Kwa katika kutumia akili, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayesoma Wannaziati mara moja kwa siku, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi mtu huyo hali ya kuwa uso wake naye mwenyewe anacheka. Kwa inshallah isome sura hii na Mwenyezi Mungu atakujalia kheri. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili akasema Mtume, waman qara'aha fi wajhi al-aduwi, mtu yoyote atakayesoma sura hii wakati amekutana na adui yake, basi kafa sharruhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza na shari yake, yani atakukinga Allah na shari ya adui yule. Ikiwa una maadui, na duniani hakuna mtu asiyekuwa na adui. Ndio mmoja katika wanachuoni akasema, idha lam tujadu fi dunya hasid fa'lamu anta rajulun fash, ikiwa huna hasidi wa kukuhusudu hapa duniani, kama huna hasidi basi tambua kama wewe ni mtu uliyefeli. Kwa ukitaka ufanikiwe katika maisha lazima uwe na marafiki, lakini ukitaka kufanikiwa zaidi lazima uwe na maadui. Ikiwa huna hasidi wa kukuhusudu duniani, basi tambua kwamba wewe ni mtu uliyefeli, kwa sababu huna kitu cha kuhusudiwa.
Hawezi mtu kwenda kumhusudu mlevi kwa sababu analewa, hana neema ya Allah. Ukiona mpaka unahusudiwa wewe, tambua kama una neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sura hii utakapokuwa una maadui wako na ukikutana na adui yako uso kwa macho, ukisoma sura hii Wanazaati, basi Mwenyezi Mungu atakutosheleza, atakukinga na shari ya adui yako. Kwa inshallah isome sura hii asubuhi, mchana, usiku, jioni, magharibi, wakati wowote utapata faida hizo. Faida ya kwanza, ukisoma sura hii mara moja tu kwa siku, basi Allah atakuingiza peponi siku ya Kiyama hali ya kuwa uso wako unacheka. Na ukisoma pia wakati wa kukutana na adui yako sura hii, basi tambua kwamba Allah atakutosheleza na shari ya maadui wako. Allah atakukinga, atakupa ulinzi mkubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina la ziada isipokuwa tu namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika group la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu hizo inshallah. Itumie Sura Nazaati katika kutatua hadi shida zako, katika kupambana na maadui wako, na Allah siku ya Kiyama atakuingiza peponi hali ya kuwa uso wako unacheka. Tumombe Allah tufanyie pesi, na mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.